Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya Bongo Feeds, karibuni tena katika taarifa fupi ambayo imetufikia hivi punde kuhusiana na msanii Harmonize, msanii anayehit sana Tanzania na East Africa pamoja na Africa, msanii mkubwa Harmonize Konde Boy. Sasa ni kwamba juzi Harmonize alikuwa na show Zanzibar. Sasa kitu kilichotokea ni kitu cha ajabu sana kwa Harmonize kuweza kufanya jambo kama hilo. Hatujajua ni kwa sababu ya mkwanja mwingi sana ambao anaingiza Harmonize au kwa kitu gani hasa special, ingawa ni kweli kwa Harmonize sasa hivi mpunga aliyokuwa nao ni mkubwa sana kiasi kwamba imefikia hatua ameamua kuonyesha jeuri yake ama kufanya kufuru kuweza kuwazidi baadhi ya wasanii Tanzania, mfano kama mpinzani wake mkubwa ni Diamond Platnumz. Sasa kwa Harmonize kitu alichokifanya ni kitu ambacho amefanya kitu cha kufuru sana, kwani kilichotokea ni kwamba yeye ameweza kuwachukua walinzi ambao ni makomando kabisa halisi by professional. Tofauti na watu wengine ama na wasanii wengine ambao wamekuwa wakichukua timu ya bodyguards wa kawaida, watu ambao kuwa tu wamekuwa na mili na misuli, basi wameweza kuwa wakichukuliwa na kufanya kazi ya bodyguard kama walinzi. Lakini kwa Harmonize ukiangalia hii videos unaona hawa jamaa ni makomando kabisa. Sijajua anawalipa kiasi gani, maana kumchukua komando mmoja ukamweka kwenye shughuli yako akulinde au awe skota wako ni gharama kubwa sana, unaweza ukawa unamlipa kwa siku, inaweza kuwa ni mamilioni ya hela. Sasa kwa Harmonize kuwajaza makomando kama hawa wakawa wanamsindikiza kwenye tour yake ya Zanzibar, hii ni kuonyesha jeuri yake ya kipesa kwamba pesa anayo na ana uwezo, na wanaosema kwamba pesa hana kwa sasa au amefulia, sio kweli. Manake kama ameweza kuwachukua na kuwakodisha makomando, wewe unafikiri nani anaweza kuchukua makomando kama hawa? Ni zaidi ya wanne hawa makomando, na wote wamekuwa kwenye trip, manake kila kitu anakuwa akigharamia yeye, anaenda kwa gharama zake, na bado anawalipa posho zao na mishahara yao kulingana na makubaliano yao. Sasa ni kitu cha ajabu sana ambacho ni kitu kikubwa ameweza kukifanya nani Harmonize. Big up sana kwa Harmonize, tunamkubali, anaendelea kuliwakilisha taifa letu vizuri sana. Harmonize kama itakumbukwa hapo juzi pia ni wiki iliyopita alikuwa Rwanda kwa ajili ya shows. Hawa watu pia aliweza kwenda nao au makomando kwenye show yake ya huko Rwanda. Kwa hiyo na huko kwenye show ya Rwanda watu walimkubali sana. Alifanya kitu cha ajabu sana na watu wanampenda sana, especially katika East Africa, Rwanda, Burundi, Congo. Na hata ukienda katika sehemu za Malawi, ukienda hata sehemu za Niger, ukienda katika sehemu za Burundi, kote huko wanamuelewa sana. Wanamuelewa sana Harmonize. Harmonize amekuwa ni msanii mkubwa sana na ameweza kuingiza kipato kikubwa sana kwa kupitia sanaa yake. Na sasa hivi ni msanii mwenye pesa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Harmonize, big up sana kwa Harmonize, big up sana kwa kupeperusha bendera vizuri ya Tanzania, big up sana.